Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha una subscribe. Bila kupoteza wakati na kupeleka pale 255 Tanzania, ambapo nakutanisha na Simba wa Tandale anaenda kwa jina la Diamond Platnumz, ambapo aliweza kuposti picha ikimuonyesha ZUCHU, yani aliweza kuposti picha ya ZUCHU akiwa amevaa sweta la rangi ya yellow na kizungumzia njano. Sasa ni kwamba picha hiyo aliweza kuweka tu kopa la njano na haijajulikana nini hasa anamaanisha Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho watu wengi wameweza kushtuka kwa nini Diamond aposti picha hiyo katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo masaa 7 aliyopita aliweza kuweka picha hiyo na kuweka kopa la njano, na ZUCHU akaja kuweka kumjibu pale bosi wake na kuweka emoji za Simba. Sasa hapa haijajulikana ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa ni kwamba comment zimekuwa nyingi sana, watu wamekuja wakiuliza kuna kitu gani kinachoendelea. Mwingine anasema kwamba ZUCHU hako kamacho matatu usijione bosi, ipo siku utakuwa msanii bora Afrika. Mwingine anasema kwamba usije ukaingia mkenge. Mwingine anasema mtoto wa moto sana, uwezo mkubwa kuliko umri. Haya, huyu ni Baba Levo. Msauzi akaja kuita hapa Zuu na Karima Story, akasema he, makubwa haya. Mwingine anasema ZUCHU ako kama macho matatu usijione bosi. Huyu ni mwingine. Mwingine anasema nakuaminia Chibu. Na mwingine akaja hapa kuweka emoji za fire. Sasa tuachane na hilo. Baada ya Diamond kuweza kuposti hivyo, ni kwamba inaonekana kuna kitu ambacho anachomaanisha Diamond. Sasa ngoja niende kwa Karima Story ambako kuna story kamili ambayo nimeweza kuipata. Ni kwamba Karima Story aliweza kuposti picha hiyo hiyo, yani caption hiyo, na akasema kwamba jamani, kaka atafute mke. Diamond tuna mashaka na hizi posti zake kwa ZUCHU. Unaona tuna mashaka na posti za Diamond kwa ZUCHU, manake atafute mke. Manake Diamond unajua mpaka leo hii hajaweza kuoa mwanamke, na watu wengi wanataka Diamond siku moja aweze kuoa mwanamke ambaye kiukweli atakuwa anaendana naye, lakini inaonekana kabisa kwamba sasa hivi yuko single na haijulikana kwa nini sababu yuko single. Sasa ni kwamba issue ambayo imeweza kutokea ni kwamba Karima Story ameweza kumshauri Diamond aweze kumuoa ZUCHU au atafute mke, kwa sababu vitu ambavyo vinavyoendelea watu wanashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinachoendelea kati ya Diamond pamoja na ZUCHU. So baada ya kusema hivyo ni kwamba Karima Story aliweza kuweka caption hiyo na kuweza kuandika ujumbe huo. Sasa watu wakaja hapa, unajua kuna mashabiki wa Diamond ambao kiukweli ukiweza kuweka vitu kama hivi lazima kidogo waweze kuingia na kuweza kucomment, na hapa nasoma comment mbili tatu ambazo zimeweza kujitokeza baada ya issue hapa kuweza kutokea, ambapo tunaona mashabiki hawamwachi salama Karima Story. Mmoja akisema vijana tunzeni vyeti vyenu vizuri, lolote linaweza likatokea. Mwingine anasema walai bosi wangu ananipenda, sijajua anamaanisha labda Diamond. Mwingine na hakika hii wiki umeshinda tembele, maana huwezi kupata nyama kama hujamtukana Africa number 1. Mwingine anasema asijione bosi ZUCHU, au sio? Yani ZUCHU asijione bosi. Mwingine anasema anakuja kukuoa wewe Karima Story. Mwingine anasema screenshot umetoa wapi? Mwingine anasema kama unapenda anyway. Mwingine anasema anataka arudie kupasha kipolo. Mwingine akaja kusema kwamba hii ni kiki. Mwingine anasema watu jamani hampitwi. Watu hawapitwi bwana na udaku mjini, mji umecharuka. Mwingine hako kama macho matatu ZUCHU asijione bosi. Mwingine kesha banikwa huyu na Adija. Mwingine umeanza maombolezo yanaendeleaje ujue. Mwingine sema naona twende kuliko kilioni zimekubali kichwani. Mwingine sema mumuache jamani, kiki hiyo atafute trending. Diamond amtamani ZUCHU au sio? Mwingine sema kwani akiimla ZUCHU ubaya upo wapi hapo? Huwezi isha bila Diamond. Anazungumzia Karima Story, huwezi kuishi bila Diamond. Mwingine sema mashaka ya nini, wote hawapo kwenye mahusiano, itakuwa sawa tu wakioana.
Mwingine anasema we umetafuta shobo, au mwingine akasema kwamba we bwana wako nani, kwani kazi umekaukiana tu kama Rose Muhando. Aya, naomba niishie hapa maana wanaweza kutaja majina ya watu kumlazi kama atakuwa nimekosea, lakini ni comment za watu ambazo zimekuwa zikitokea. Kwa hiyo una lipi la kuzungumzia kuhusiana na ukaribu kati ya Diamond pamoja na Zuchu? Una lipi la kuzungumza? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia kengele inatokea hapo mbele ili kupata habari zote ninazodondosha ndani ya Mtoto Media.